Rais wa Marekani Donald Trump ameibuka na mpango wake wa kuchukua Greenland, kisiwa kikubwa zaidi duniani. Hii si mara ya kwanza kwa Marekani kutaka kukimiliki kisiwa hicho, lakini mchakato huu unaonekana kuwa wa kipekee zaidi kutokana na hatua za haraka zinazochukuliwa ikiwemo safari ya mtoto wake kisiwani humo. Kwa mujibu wa taarifa, kisiwa cha Greenland kimekuwa kwenye rada za Marekani kwa zaidi ya karne moja. Kisiwa hiki ni kikubwa sana kiasi kwamba Tanzania ingeweza kuingia mara mbili katika kisiwa hicho. Lakini kwa nini Marekani inakitaka sana kisiwa hiki? Sababu kuu ni masuala ya ulinzi wa kimkakati na rasilimali zilizopo kisiwani humo. Kisiwa cha Greenland ni mali ya Denmark, lakini kwa miongo mingi Marekani imekuwa ikifanya majaribio ya kukimiliki. Rekodi zinaonyesha kuwa jaribio la kwanza lilikuwa mwaka 1867 wakati Marekani ilipojaribu kununua kisiwa hicho, lakini ikaambulia patupu. Lakini pia mnamo mwaka 1946 baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Marekani ilirudi tena na kutoa dola milioni 100 kwa Denmark ili ikimiliki kisiwa hicho, lakini Denmark ikakataa ofa hiyo. Hali haikuishia hapo. Marekani imeendelea kuonyesha nia yake ya kumiliki Greenland mara kadhaa tu, lakini mwaka 2019 Donald Trump alipokuwa rais wa muhula wa kwanza alijaribu tena kununua kisiwa hicho akisema ni muhimu kwa ulinzi wa taifa hilo. Hii ilileta mjadala mikubwa zaidi duniani. Mwaka 2025 Trump amerudi na mpango mpya wa kuhakikisha Marekani inakimiliki kisiwa hicho kwa njia yoyote ile. Greenland ni kisiwa chenye thamani kubwa kimkakati na kiuchumi. Sababu kuu ni ulinzi wa kimkakati. Greenland iko katika eneo la kipekee kijiografia, ikiwa ni daraja la kati ya Amerika Kaskazini na Ulaya. Kisiwa hiki kinaweza kuwa ngome muhimu kwa jeshi la Marekani, hasa katika enzi hizi za ushindani wa kimataifa kati ya mataifa makubwa kama Urusi pamoja na China. Greenland ina utajiri mkubwa wa rasilimali kama madini ya thamani, gesi asilia na mafuta. Kwa miaka mingi Marekani imekuwa ikiangalia uwezekano wa kuwekeza katika uchimbaji wa rasilimali hizi. Kupungua kwa barafu katika kisiwa hicho kunafungua njia za kibiashara na kurahisisha uchimbaji wa rasilimali zilizokuwa zimeshindikana kufikia kwa miongo mingi. Hii inafanya Greenland kuwa ni sehemu muhimu ya kiuchumi na kijiografia kwa mataifa makubwa. Trump ameonyesha wasiwasi kwamba nchi nyingine hasa China na Urusi zinaweza kuonyesha nia ya kukimiliki kisiwa hicho, hali ambayo inaweza kuhatarisha usalama wa Marekani. Kukiwa na kambi ya kijeshi ya taifa jingine Greenland, Marekani inaweza kushambuliwa kwa urahisi. Katika harakati za kuhakikisha anapata Greenland, Trump ameanza na hatua za kimkakati. Mtoto wake tayari amesafiri hadi kisiwani humo kama ishara ya kuimarisha mawasiliano ya viongozi wa eneo hilo. Hii inathibitisha jinsi suala hili lilivyo kipaumbele kwa Donald Trump. Trump ana historia ya kutumia mbinu za kipekee katika kufanikisha malengo yake, na mpango wa kuchukua Greenland ni moja kati ya mipango yake mikubwa kukichukua kisiwa hicho. Akiwa rais anayejulikana kwa kauli mbiu ya America First, lengo lake kuu ni kuimarisha ushawishi wa Marekani duniani. Mbali na Marekani, mataifa mengine makubwa pia yanakitolea macho kisiwa hiki. China kwa mfano imejaribu kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya Greenland, ikiwa ni ujenzi wa barabara na miundombinu, hali ambayo imeongeza wasiwasi kwa Marekani kuhusu ushawishi wa China katika eneo hilo. Hata hivyo, Denmark ambayo ina mamlaka ya kisiasa juu ya Greenland imeendelea kuwa imara katika msimamo wake wa kutokiuza kisiwa hicho. Wakati wa jaribio la Trump la mwaka 2019, waziri mkuu wa Denmark alisema kuwa wazo la kuuza Greenland ni upuuzi. Hali hii inaonyesha kuwa vita vya kimkakati juu ya Greenland vinaweza kuendelea kwa muda mrefu sana. Wengi wanajiuliza kama kweli Trump ataweza kufanikisha azima yake ya kukinunua kisiwa hicho, hasa ukizingatiwa msimamo wa Denmark na mabadiliko ya kisiasa duniani. Lakini kwa mtu kama Trump ambaye ni mfanyabiashara mwenye maono makubwa, kila kitu kinawezekana. Hali ya Greenland inaweza kuwa somo kwa mataifa mengine kuhusu jinsi siasa za nguvu zinavyoathiri maeneo yenye thamani kubwa kimkakati. Donald Trump ameonyesha mara nyingine tena kwamba yeye ni kiongozi wa aina yake mwenye malengo makubwa ambaye haogopi kupambana kwa ajili ya kile anachokiamini ni bora kwa taifa lake. Wakati dunia ikiendelea kufuatilia suala hili kwa karibu, jambo moja ni dhahiri kwamba Greenland itaendelea kuwa kiini cha mvutano wa kimataifa kwa miaka mingi ijayo.